Sunda zagazaga, tia ndani ya gari. Gari imeingizwa mpaka uwani, ingiza ndani ya gari, ingiza ndani ya gari, ingiza gari chenyewe sasa, gari kidogo kidogo kijiope yeah.
Mm. Kidogo. Mm.
Kumwambia Bunju, waona hii area za watu weupe.
Weupe.
Sasa hapa tukitoka na gari hii ni area hii ni area ya watu weupe.
Rasa, ongeza sauti kidogo basi. Tutarudia tena kurekodi tena upya hapa.
Yani hapa inatakiwa tukitoka hapa amna kuchelewa hapa. Hiyo mizigo pia iwekeni vizuri,
Vizuri. Sauti kama hiyo inasikika vizuri. Sasa unapunguza sauti.
kwa sababu yani wakikuchungulia tu ma security wakiangalia gari ndani ilivyo, tuna hii gari ya kigeni, ujue tunao. Si bwana, fanya nini saga saga ndani mpaka machumbani kote.
Wenyewe walikuwa hawapo.
Hapo wametoka wamekwenda kazini.
Mm.
Nusa Bunju anatembea zile sehemu za nini zile, labda atagumia hela hivi nini ndani, hakuna. Katoka tena na laptop nyingine katia ndani ya gari, kamrudisha ile geti vile vile, karudishwa geti akalifunga kwa ndani, akabinjuka alikopandia huko, akatoka nje. Kutoka nje tumemsubiria, mara huyo anakuja, mimi nimeingia nyuma, wao mbele na ule Bunju pale kwa wale wabongo tena, moto hiyo mpaka gugu letu mtaani kwetu, ndo mtaani bwana geto, kaanza kutoa vitu kwenye gari, mifuko tunaingiza ndani.
Yote.
Mama yule kwanza
Alistaki.
alistuka kolani zo zindo ziapuma wapi hizo zindo mani zibegeza hapa ikaya mzee puma wapi? Naambia mama tugula mama, hizi ndo zetu tina basri zindo zetu. Mama yule katoka nje, angalia angalia mtaani pale, mkubwa naye mjanja, basi ile angalia angalia akaona hapa mimi siondoki nje hapa, na ninakaa hapa ili hiyo watu mtaani wasitolee macho, kaona labda kama vitu vya ajabu, kwamba mimi mwenyewe, yani yeye ndo anatengeneza picha hilo.
Mm. Mm.
Beba mifuko ndani, beba mifuko ndani. Bwana, naona hizo zagazaga,
Mm.
naona zagazaga hiyo. Sasa hapa hapa tugawe, au sio manesefu, kila mtu aondoke na chake, au vipi?
Mm. Na cha kwake. Mm.
Bwana, hii tukifanya kugawa kila mtu aondoke na chake hapa, uongo.
Mm. Uongo.
Uongo, itakuwa uongo.
Mm.
Itakuwa nini? Uongo. Sasa la kufanya hapa, nauza, alafu tutakuja kuangalia ile hela imepatikana kiasi gani, kiasi gani.
Mm. Kiasi gani? Mm.
Nikamwambia sawa, kama umelifikiria hilo ndugu yangu, sawa. Ni basi pale pale katika ile nini bwana, mimi nilichukua laptop na laptop kaingiza, nikampa, nikajifanya kama nimeingiza ndani kwangu,
Mm. Mm. Mm.
kama nimeingiza wapi?
Ndani kwangu.
Ndani kwangu.
Mm.
Unaona bwana,
Mm.
nijifanya ile laptop ile nikaipeleka kwa bi mkubwa ndani.
Mm.
Bwana vipi? Bunju asema bwana, mimi namshua, ngoja nikamwite. Mshua wenyewe ni mbongo, na mbongo sema mtu wa kuuza manyunga, anauza manyunga.
Mm.
Kuja muonyesha zile zagazaga, ambia hizi zote mimi nawapeni hela ndugu zanguni, mimi nina mpango bwana wa kurudi itakwenda kunisaidia hivi bongo, au vile vile mimi nitauza tu vile vile.
Uongo.
Sasa msemaje ndugu zangu?
Mm.
Ambia sisi hapa tukupigie hesabu ya zagazaga, wewe jikomiti wewe mwenyewe tu, utatugea ngapi?
Fresh.
Huko anatokea huko, wewe jikomiti mwenyewe, aingia huko atokea huko. Mpaka Mchezo wa mwisho sasa, ule mjomba akatoa hela, alitoa kama shilingi
Randi ngapi ilikuwa?
kama 37, kama 37.
37. Kwa mkaa.
Tukapiga pasu vijana pasu.
Mm.
Sasa wale ndugu zangu pale, yule Buju yule aliona mimi wakati nimeichukua ile nini kompyuta ile laptop ile,
Mm. Mm.
akaiulizia, Mani Kadjole vipi sasa kuhusu ile laptop? Nikamwambia sasa kama unataka laptop niuzieni basi mimi.
Mm.
Niuzieni mimi, na mimi pia na shughuli zangu nataka niwe nayo ile.
Mm.
Tukuuzie, niuzieni na mimi. Sasa wewe mwenyewe bwana jikomi tutatupa bei gani?
Mm.
Niambia sio kweli. Sio kweli. Nikamwambia sio kweli.
Mm.
Sio kweli, sio kweli.
Mwaga moto, mwaga moto Ras Joy, mwaga moto.
Unaona bwana? Nikamwambia sio kweli.
Mm.
Nikugeeni bei gani? Bwana wewe ongea bwana wewe mwenyewe tu Kadjole. Nikamwambia sasa kama mimi mwenyewe sasa mimi nitakutieni kwa sababu cha kwetu wote, au sio bwana?
Mm.
Mimi nitakutieni 5,000. Nasemaje?
Randi 5,000. Mbona nyingi sana sasa randi 5,000?
Randi 5,000 kwa laptop.
Eh. Eh.
Randi 5,000 sio nyingi kwa laptop quality.
Kwa sababu hii mliuza vitu randi 3,500.
Randi 37,000.
3,700. 37,000. Ah, okay.
Au sio bwana? Yaani ile zagazaga zote vile 37 tukigawana ile.
Eh. 37,000. Ah, okay. Aha.
Sasa ile laptop mimi naitaka
Kwa randi.
nikamwambia mimi nitakupeni 5,000, pia naona nyingi yenye mkiwapeni.
Mm.
Sasa hebu tufanye kama tumemuuzia mtu mwingine. Tufanye kama tumemuuzia mtu mwingine. Bunju pale pale akasemaje, Mani Kadjole usijikomiti sana bwana, sisi tuko hapa watu wangapi hawa? Tugee randi 3,000 tu. Ni kweli nikampa, nikawapa 3,000.
Mm.
Nikachukua ile laptop nikaiacha kwa mama. Mama iache kwa sababu najua Maalim Seif ndo vile vile akili za unga.
Mm. Mm.
Basi pale kutoka pale kila angalia kila mtu alipokwenda kubeba manyumba.
Mm. Mm.
Kila mtu kabeba mafurushi ya manyunga.
Mm.
Yule Buju kenda kachukua manyunga, kenda kachukua kreki, hani.
Mm.
Mimi mwenyewe nimechukua manyunga, nikachukua na nini na crack head.
Mm. Mm.
Bunju ndio hivyo tukaa sasa tuko mle ndani.
Mm.
Watu tunashereheka tu.
Mabunju. Kabla ya kuendelea kwenda pia kwa Mr. Jalali kule, kuna mtu aliuliza swali moja na kila siku alikuwa anataka kulijua, na hata juzi wakati tulikuwa tupo kwenye kipindi chetu, kuna mtu alitupigia simu kutuuliza kuhusu Bunju, ndugu yake Bunju. Jamani, Bunju vipi? Bunju uko hai? Miaka mingi amepotea ndugu yangu, yuko hai? Tunakumbuka tulipiga simu.
Nakumbuka.
Baada ya kupiga simu tukaongea naye, na bahati nzuri mkafahamishana, mkamwambia bwana mtu Bunju huyu ni hivi na hivi, na Bunju tukopo naye, lakini mwisho wa siku Bunju alifariki.
Sasa fariki.
Huyo ndugu yake akasema kwamba tulikuwa tunasubiria, yani kwamba tulikuwa tunajua kwamba yuko hai, lakini tunajua kwamba yuko South Africa, tukujua kwamba amefariki.
Amefariki.
Lakini tunashukuru kwamba kutufahamisha kwamba Bunju amefariki kwa hivyo.
Amefariki.
Kwa hiyo nadhani ndugu zake pia nao wanatamani kujua alifariki kivipi. Wengine na marafiki ambao walikuwa wanafuatilia wanataka kujua story ya Bunju kidogo, alafu utakuja kupiga story mbele ya Bunju ilikuwaje, kabla tujaenda kwa Mr. Jalali, maana Mr. Jalali tunaenda kwenda kugombana tena mwishoni mwishoni huko.
Yani sasa, yani wanataka kujua Bunju alifariki vipi.
Alifariki vipi na alikuwaje mpaka akafariki Bunju?
Bunju alikuwa na mtindo yani ya kwenda kwa kumutisha
Wauza unga.
wauzaji madawa.
Kuwapora.
Yani siku labda naweza tukawa mimi sipo sometime, niko zangu kule, au sio bwana? Yeye na huku hana hela, au sio bwana? Anakwenda kule anafanya fujo, anapora nyunga, au sio bwana? Leo kapora hapa, kesho tena kapora kule, siku inafuata kapora sehemu nyingine, lakini anawapora wale wale ndugu zake wa Bongo.
Wabongo
Mpaka sasa wakaja wakawa wamechoka, wame fed up yani na yale matukio ya ikabidi wale wale ndugu zake wakapanga platoon mission yani, wakaja kumtoa kuna sehemu kwenye nyumba, wakamtoa pale kwenye nyumba nje hapo, wakaanza kupigana.
Ya Bunju mission ya.
Wengi ni wengi, hata kama una nguvu unajua kurusha ngumi, au sio? Wenzio wako we wapigana na huyu wa huku kaja, mpige huyu, huyu wa huku kaja.
Wengi.
Sasa hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa alianza kupigana nao, minyana nao kinoma noma, pigana nao mpaka wakamshinda nguvu. Walipomshinda nguvu, sasa ndo wakaanza kumpiga visu. Sasa piga visu, piga visu vingi tu Bunju, wamemtoboa toboa sana,
Mambo maribu maribu sana.
wamemtoboa toboa sana sana, mpaka hapo hapo anadondoka Bunju.
Wakati huo uko wapi?
Mimi niko jela.
Wakati huo uko jela wewe? Na ulipelekwa jela kwa kesi gani sasa hiyo?
Hii kesi ya nilipeleka jela ilikuwa hijacking, kwenda kuiba gari.
Baada ya kuiba gari. Tutakuja kuhadisia mbele huko. Kwa hiyo Bunju ikawaje sasa pale?
Utaona walivyomuua, basi katika kumpiga visu Bunju akazidiwa, kamwagika damu nyingi sana, ndo alipokufa. Na siku ya pili sasa watu wanaenda kumzika, kwa kuna majamaa wawili hao ndo wanasemekana ndo walomtoa ndani ya ile nyumba ile.
Nyumba.
Basi unaambua nao pale makaburini ilikuwa mtiti.
Makaburini.
Yani nao pia wameponea.
Chupu chupu.
Yani wabongo wamepagawa, wakwambia sisi tuwazike pamoja na ndugu yetu huyu. Kwa sababu gani? Bunju katika yote aliyoyafanya, lakini hajawahi kumuua mbongo, au sio bwana?
Haikamu.
Hajawahi kumuua mbongo.
Mbongo.
Na vile vile umo anamkwenda kukumutisha umo umo, si ndo anamwenda ananunua,
Bunga.
au sio bwana? Sasa kuna nini? Lakini nyewe vyerere mmemtoa ndani mule ili akauawa, wenyewe mlipanga mission, ndio watu wakaanza kuburuzana pale makaburini, ruza, piga huyu piga yule, yakaisha yale, watu
Wakazika.
wakazika fresh. Ndio Mohamed alivyoishia hapo.
Kwa hiyo tumepata kujua story fupi kidogo ya Mr. Bunju jinsi alivyokufa, na nadhani mtakuwa mmepata hilo somo pia. Ndugu yetu jinsi alivyofariki Mr. Bunju wa Tanzania wenzao ambao ndio wamesababisha wote kumuua hivyo, na mwisho wa siku akamzika na wakaanza kugombana kwenye masuala ya maiti, na pia bahati nzuri au bahati mbaya hakuweza kuletwa Tanzania, walimzika huko huko kule kule
Hakuweza, alimemzika kule kule, alizikiwa Mobri yule, makaburi pale ya Waislamu.
Mowbray ya Waislamu. Okay, sasa tunakwenda kipengele ambacho cha pili. Twende kipengele ambacho tukiwa kwa Bunju pale tunataka kwenda kwa Mr. Jalal kule. Tunaanza tunaenda mpaka kwa Mr. Jalal, tukaishia kwa mabosi zetu ambao wale Wahindi.
Wahindi wale.
Ya. Twende kwa Mr. Jalal sasa hapo.
Sasa kule kwa Mr. Jalali bwana, hapa sasa siku ile nilipoingiza hela, nilipopata hela siku
Endelea. Endelea.
ile sasa nilipopata hela siku ile ikabidi tukajirusha sana, nilijirusha sana, watu watatu mle ndani, kila mtu yeye, huyu anavuta hivi, huyu anavuta, mimi navuta, yule Bunju anavuta, yule mshikaji wangu naye anavuta kinoma noma. Basi unaambua siku ile sasa mle ndani hatukulala usiku wote ule, hatukulala ule usiku wote mpaka tukuja kushtuka asubuhi, jua yani mwangaza unakuja, asubuhi kila mtu yuko tika tika, Kila mtu yuko tika tika ndani mimi. Sema hivi sio masiara. Sio masiara haya. Namuuliza ndugu yangu, kuna alolala huko? Naambiwa hapana, katika sisi hakuna aliyolala hata mmoja. Katika sisi hakuna alolala hata mmoja. Sasa mwambia bwana Bunju wale vipi? Manikadiole naambia bwana sasa leo mimi nakwenda zangu kwa ndugu yangu kule Mr. Jalali.
Mm.
Mie vipi hapa? Bwana sisi hapa tutakuwepo kuwepo hapa, lakini sasa mtakapokuwepo kuwepo hapa mkifunga tufunguo mpeni mama.
Mm.
Najua sasa hivi leo hii kila mtu hapo tumeamka na hela. Najua kila mtu hapa leo hii atakwenda kivyake anapojua.
Mm. Hapo kujua.
Mimi nakwenda zangu kwa ndugu yangu le. Jana sijakwenda.
Mm.
Juzi ndo nimekuja pale, au sio?
Ah.
Tukalala pale.
Mm.
Na tukatoka pale tukaenda kule kwenye kazi ile.
Mm.
Yaani na maana na siku ya pili sijaenda kule Mr.
Kwa Mr.
Jalali.
Jalali.
Basi poa bwana Manikadiole, poa poa. Ambia poa bwana. Kaingia ndani. Mama, utini mani? Uko lana? Ambia ndiamba mama wangu bana. Uyamba Uzapuma nini hapo? Ambia andiazi mama, andiazi. Nkabuya nini mani? Andiazi mina. Uyazi mani uko lana. Mama anatoka ndani kule na anamwambia mimi naenda zangu, anambia utarudi lini?
Mm.
Nikamwambia sijajua.
Sijui.
Haya, uambile pale pale na Vincent Mwalimu Sefu bwana.
Mm.
Nikazama nikamshikisha yule bibi mkubwa yule.
Mm.
Nikamshikisha randi 300 tu.
Mm.
Nikamwambia mama, hii itakusaidia hii. Moja mndana wangu. Nataka kutoka kuna vitoto vya shule wanaitwa kina Maputi nani, vitoto vijomba zangu vya pale pale.
Ndio pale pale vijukuu wale.
Kampa huyu randi 10, yule 10 10, randi 100 ile imekuisha. Mtoto wa South Africa ukimpa randi 10 mtoto hela.
Mm. Mm.
Yaani kwa maisha ya watoto wa mle malocation, yani kuna mtu mwingine watoto wengine pale yani wako vibaya.
Mm. Mm.
Yani wale waliokuwa nao pale ndani katika ile nyumba, yani mimi nikija mimi wao ndo wana relax. Kaja mjomba.
Wanafurahi.
Mjomba kaja bwana, mjomba Rasta kaja. Utakuta wanakuja mpaka kule ndani kule. Unaona hiyo bwana msema. Basi mimi huyo nikaanza nikarudi zangu kwa Mr. Jalali. Niko njiani sana najiuliza hizi siku mbili hizi ambazo sijakuja huku, huyu Mr.
Itakuwaje?
Jalali atawaka vipi huyu? Ngoja nimcheki itakuwaje. Cha cha cha, naja zangu. Nyumba si kama nyumba hii, barabara. Huku ndo kuna geti, huku kumepigwa senyenge ndogo hivi kwa ajili ya wale kondoo kondoo nini.
Mm.
Basi naja nimetokea sasa kwenye katika ule uwanja, naja niingilie kwa huku kwenye mlango.
Mm.
Kumbe yule Mr. Jalali huko ndani kwake alikuwa sitting room anaangalia TV. Kumbe kishaniona kitambo kule vile ninapokuja, kaniangalia mpaka nafika getini. Mimi nasukuma geti naingia ndani. Yaani sijafika hata yani ile nakunja kwenye kona ya nyumba ile, chap nitokezee uwani, namkuta yeye kishafika mlangoni pale, mlango wa uwani kwake kule.
Mm. Mm.
Kana niangalia hivi. Kumsalimia, salamu alaykum Mr. Jalali. Ifanya kauchuna kimya. Salamu alaykum my brother, kauchuna kimya. Pale pale nikaenda kwenye chimbo langu naloweka funguo. Nikatoa funguo, nikafungua, nikaingia ndani. Sema leo hapa itakuwaje leo?
Katawaka.
Itakuwaje? Niingia ndani nafikiria, nikimchungulia hivi namuona katulia hapa.
Akaona da, akaona pia sio nini, akaja store kwake, akafungua store, akaenda akachukua bangi.
Mm. Mm.
Akarudi pale pale, kuna kijikiti cha kukunja hivi, akakaa pale akatengeneza bangi yake, anavuta.
Mm.
Unajua yule pale anavuta bangi na anataka
Starter ni aje kufuata.
nini, yani atakalete ukauzu.
Mm.
Mimi nikawa nimeshamcheka tu, nikasema ngoja na mimi nafanya mambo yangu.
Na mimi nilivute sasa.
Katoa kijiwe kimoja kwenye pakti ile ya unga, ile vijiwe jiwe kama vikokoto, nikaeka kwenye foil yangu, nikatengeneza pipe yangu ile ya kuvutia, pige chesi kwanza.
Mm.
Katembeza chasing a dragon hiyo.
Mm.
Katembeza nikatembeza bati mpaka najisikia vya niko vizuri. Nikachukua Peter Stuyvesant yangu nikawasha, nikawa napandishia sasa.
Mm.
Kapandishia sigara, kapandishia sigara. Namchungulia kule bado naye anamalizia, anavuta.
Bangi yake.
Nikasema ngoja nitoke nje. Nikatoka nje, Kijalali kaniangalia. Niangalia huyu vipi huyu, ana nini? Mbona kapotea hizi siku mbili, anatoka wapi? Yaani yule alivyokuwa yule, atafuta gia, alafu kila ninapokuwa nimeondoka nimeenda sehemu, yeye anaingiwa na wasiwasi.
Anatafuta gia tu yani. Wasiwasi.
Yaani anaona kama huyu kwa alikokwenda huko labda kenda katoa information hapa watu waje waibe au vipi, yani ajiamini yeye mwenyewe.
Kuna kitu. Mm.
Unaona? Nikatoka tena. Salamu alaikum Mr. Jalal. Sikia fuck off. Fuck off. Naya puss prati je. Muni puss prati. Kana kumbe ndio iko hivi Mr. Jalal. Leo hapa kishantukania mama yangu hapa.
Mm.
Kishatukana hapo ovyo.
Mm.
Unaona mamsefu.
Mm.
Nikarudi tena zangu ndani. Sema inakuwaje? Lakini nikasema kwa muda nilokuja huku shwari tu. Hata kama yeye amewafungulia kondoo wake au sio Manisefu,
Mm. Mm.
mimi nitawafungia yale itakuwa yale yale.
Mm.
Najiuliza ndani hapa pana salama hapa au itakuwaje?
Mm.
Sasa kutokana na ile siku tulotoka kule, au sio bwana?
Mm.
Usiku ule hatukulala pale ndani, watu twavuta tu.
Mm.
Yule Bunju yuko huku, kule kaka kule Buju, mimi nimekaa huku. Kila mtu ana kifurushi chake, yani hapo ni kuvuta tu.
Mm.
Watoto wadogo wale wanaoka tumwa soda, kachukue soda. Nenda chukuliwa ile 1.5 kubwa linawekwa hapo, watu tunavuta tu.
Mm.
Kule sikulala ujue ile siku. Sasa nimerudi huku na bonge moja la usingizi. Baada yule kishawatoa toa wale kondoo, kondoo yeye kawatoa yeye mwenyewe.
Mm.
Sababu siku mbili sijakuja kule. Mpaka ile siku naja pale asubuhi kawafungulia yeye.
Mm. Mm.
Na hapa ilikuwa kama mita ya saa 7 7.
Mm.
Shaona bwana.
Mm.
Nikasema wacha nipumzike. Wacha nipumzike.
Pumzika.
Wacha nipumzike.
Mm. Aha. Sauti kidogo.
Nikasema wacha nipumzike.
Mm.
Wacha nipumzike. Nikaingia zangu ndani, nikaenda nikajinyoosha ndani.
Mm.
Hilo bonge moja la usingizi, usingizi, usingizi ule ka nimelala.
Mm.
Na kuja kushtuka ni saa 11
Mm. Mm.
jioni.
Mm.
Ndo naamka pale. Saa ngapi? Natoka nje, namwona Mr. Jalal. Abdul, you come from sleeping? Yes, Mr. Jalal. What the things you want to talk? Unataka kuongea kitu gani? No, I don't have nothing to talk.
Mm.
Mr. Abdul, sitaki kuongea kitu chochote kile. Ah, ambia okay Mr. Jalal. You right, Abdul? Naambia yes, I'm all right. How about you? Ah, even me, I'm all right. Even me, I'm all right, Abdul. Naambia mashallah. Last time ulipoenda ukatoa wale kondoo pale kwenye.